Mtazamaji wa Ayoma TV, tumekutana na Tepsie Evans, mmoja mchezaji ambaye amecheza katika mchezo wa leo wa Azam FC dhidi ya Mbeya Kwanza. Habari yako brother?
Safi sana.
Matokeo leo umeyapokeaje?
Kwanza nimefurahi, mechi ilikuwa ngumu, mechi ilikuwa nzuri kwa sababu tumekutana vijana wengi, tumecheza mpira na furahi. Natumaini kila mtu aliyoangalia mechi kapenda mechi ilivyochezwa, mpira ulikuwa mzuri, fair play imechezwa. Namshukuru Mungu tumeibuka na pointi 3, japo wote tulijiandaa lakini sisi tumeibuka mabingwa.
Wapinzani wako umeonaje?
Wapo vizuri kama nilivyokuambia, wapo vizuri kwa sababu ni vijana wote tunataka kucheza mpira, kwa hiyo mpira ulikuwa mzuri asilimia 90.
Azam FC sasa tunafuata kwa wachezaji, nyinyi mmejipangaje kwa mchezo unaofuata?
Sisi kama wachezaji na technical staff yetu tumejipanga kila mechi kupata pointi 3. Ikitokea tunakosa pointi 3, tukipata moja au tukifungwa, ndio football ilivyo, kwa sababu huwezi ukashinda kila mechi, haiwezekani. Yeah.
Nini mashabiki wa Azam?
Wafurahi vitu vizuri kama hivi, tumepata pointi 3 away, haikuwa rahisi, lakini watupe support, support yao ndio muhimu sana kwetu, kwa sababu sisi bila wao hatuwezi kufanya kitu, lakini wanavyotupa support wanatumotivate sisi tunakuwa tunafanya vizuri.
Shukrani sana.
Asante sana.
Tuambie mchezo leo umeonaje?
Umekuwa ngumu, tulijua kuja hapa kuchukua pointi si rahisi, lakini tunashukuru Mungu tumetoka na 3.
Wapinzani wako umeonaje?
Ni wazuri, ni timu nzuri, ni timu wanafika kwa nguvu, wanacheza kama timu, wanashambulia kama timu, wana defend kama timu, lakini sasa hivi tuko vizuri na tunaomba tuendelee kucheza hivi.
Tegemeo ni mwanzo sana, mwanzo kwa Azam FC kwa baada ya kurudi kwenye mapinduzi.
Yeah, tunataka at least tukuje na venye tulikuwa tumecheza Mapinduzi, tukuje na hiyo hiyo spirit hapa, na venye unaona tumeanza na hiyo na tuna hope tutaendelea nayo.
Waambiaje mashabiki wa Azam, unawaambia nini?
Mashabiki wa Azam wazidi kutushangilia, wazidi kutusupport kwa vile support yao ni muhimu sana kwetu na ndio inafanya si kama wachezaji tunazidi kutia motisha. Hali ya ligi iko vizuri, ukiangalia venye timu ziko si rahisi, so tutapambana hadi siku ya mwisho. Hii haijalishi mpira saa zingine unakuwa kama timu unapitia wakati gumu, lakini kama wachezaji lazima muelewe, so hiyo haijalishi. Tutaona. Siwezi sema mahali tutamalizia, lakini tutaona mahali tutamalizia.
Shukrani sana.